Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu Bidayatul Hidaya cha Imamu Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tuko katika baada ya kueleza maelezo mingi katika salatul jamaa, dukhulul masjid baada tului shamsi ila zawal. Sasa tuko katika adabu listidadi lisairi salawat. Atuambia thumma idha sfarrat shams, kisha jua likianza kuwa rangi ya manjano, fajtahid, jitahidi antauda ila almasjidi kabla alghurubi, rudi msikitini mbio kabla jua halijakutwa. Kisha kuona umeingia mandano mandano saa 12, kama sasa 12 tuseme na nusu kuadhiniwa, 12 na robo, isfarati shamsi, jua tena lishabadilika, magharibi iko mlangoni. Asema kimbilia mbio ungie msikitini kabla ya jua halijakutwa. Watastaghila bitasbihi, ujishughulishe ulete subhanallah ama la ilaha illa Allah, dhikrullah aina yote mtaje Mola subhanahu wa ta'ala. Walistighfar, utake msamaha. Hakuna dua kama astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, ni dua kubwa. Fakultu astaghfiru rabbakum fa innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum bi amwalikum, mpaka mwisho wa aya.
Innahu kana ghaffara midrara.
Istighfari ndio aleta mambo yote. Kama una sijana tabu ya mali, ulete istighfari. Hapa amepokea kwamba useme astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'alu tauba, ama utaje majina ya Mola subhanahu wa ta'ala, ama astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana tawwaba. Zote amezileta katika babu ya istighfar. Ndio kaona kile kitabu ambapo kwamba Wirdul Latifu kinachosomwa husoma sabahan wa masaan. Utaona dua nyingi sabahan na masaa, manake dua mzuri iliyopendelewa kwa sababu ya aya iliyokuja Qur'ani, yani Mwenyezi Mungu muombeni kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha, kabla jua halijatoka. Pale jua litaka kutoka liko karibu pale, ukae msikitini baada ya swala alfajiri umnekee Mola subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wakakusanya zile istighfari na tasbihi na dua katika Wirdul Latifu. Ukikipata kile kitabu kimekusanya mambo yote. Baada ushasoma uradi wako, ushasoma Qur'ani kawaida, wa Qur'ani alfajri inna Qur'ana alfajri kana mashhuda. Hakuna kitu kikubwa kama Qur'ani ile bila toa shaka, sababu Qur'ani ukisoma wakati wa alfajiri itakushuhudia mbele ya Mola Subhanahu, itakuwa ni shahidi, itakushuhudia. Kisha ulete istighfari kabla tului shamsi, jua lishakutoka tena kadri rumhi, uangalie kama tulivyoeleza. Asema fa inna fadla hadha alwaqti, ubora wa wakati kama huo, kafadli ma qabla tului, ubora wake ni kabla lile jua halijatoka, tulivyozungumza nyuma. Jua kabla halijatoka kuna dua gani na kuna kabuli gani pale yapita. Qala Allahu Ta'ala katika suratu Taha 130, Mwenyezi Mungu akituambia wasabbih bihamdi rabbika, ambiwa Mtume, lakini ile kuambiwa Mtume ndio tuambiwa sisi, wasabbih bihamdi rabbika, msabihi bihamdi rabbika kabla tului shamsi, lete tasbihi, lete himdi, lete istighfari kabla jua halijatoka, wa kabla ghurubiha, na jua halijakutwa. Hizi zipindi ni zipindi muhimu sana, lakini leo ndio utaona kumeingia mambo ambayo kwamba hata mtoto hana nafasi ya kusoma Qur'ani wakati wa alfajiri, kwa sababu kuna mashule mengine mtu alfajiri tu hakujapigwa salamu, watu washajitayarisha Wenda zao maskuli. Makosa yani, sababu hata sheria ya kielimu ya education haiko namna ile. Labda katika mashule yale ambayo kwamba wakenda wale watoto kusoma Qur'ani angalau hapo, lakini kuna mashule mengine wakirauka watoto hawajui Qur'ani, na Qur'ani ndio yatoa kutu, na Qur'ani ndio kitabu chetu, ndio kila kitu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala khitabu kwa Bwana Mtume ndio tuambiwa sisi, hakuna kitu kikubwa kama kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqra, asema tena soma kabla ghurubi shamsi, jua halijakutwa. Imam Ghazali sasa akupa usome nini jua kabla halijakutwa? Washamsi wa duhaha, asema soma sura hii. Sura yenyewe ukiangalia tafsiri yaeleza kuhusu jua, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha. Usome sura kama hii, na ni sura ambayo kwamba ina fadhila kubwa sana, washamsi wa duhaha. Na sura zenyewe asema kabla jua halijakutwa ni arba suwari, sura nne uzisome: washamsi wa duhaha, wal-laili idha yaghsha usome, na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Asema qala al-Qastalani, mwanachuoni mkubwa sana Qastalani, asema mwenye kusoma suratu Shamsi razakahu Allahu fahmu dhaki. Sisi wengi watu wengine utafuta mtoto wangu hashiki, mtafutie kombe, mtafutie nini. Hivyo Imam Ghazali ashatupa ilaji, ashatupa dawa. Asema ikiwa bongo lako ni zito, kabla jua halijakutwa, kabla ghurubi shamsi, usome wa shamsi wa duhaha. Mwenye kusema hiyo tena alisoma ni Imamu Kastalani. Mwangalie Kastalani ni imamu gani, ujue alivyosoma na elimu aliyobeba. Hivyo zito amezitoa mbali. Wasema mwenye kusoma sura hii yaumiyan, yani kila siku, basi razakallahu alfahmu dhaki, Mwenyezi Mungu ule mtu atamruzukia fahamu, atakuwa mwekevu. Walfitnatu, na uwekevu, fahamu ya uwerevu na uwekevu, fi jamii ashya, yani fitna kwa toe, kateni fitna kwa toe ni kupata uwekevu wa kila kitu, yani jambo lolote yeye akiambiwa mara moja kulifahamu. Waman tala suratul layl, anatuambia sura nne sio? Na mwenye kusoma walaili idha yakhsha yaumia, kabla jua halijakutwa. Sisi tuna madawa, sisi tuna ala, tuna kila kitu katika Uislamu. Zile zitu kuingia dika ndani ukazielewa, basi huwa ni ngome kwako wewe, ni hifadhi, ni hirzi kwako wewe kubwa sana. Asema mwenye kusoma suratul Layli hufidha min hatki sitar, huhifadhiwa yeye katika kuvundiwa sitara au kuvundiwa heshima. Yaani mwenye kusoma walaili hapati kuvundiwa heshima, hapati kukosa stara. Kama vile sema walaili, Mwenyezi Mungu ni usiku, Mwenyezi Mungu utastiriwa kama unavyostiriwa usiku. Maana usiku ukiingia hustiri mengi, ndio kaona tamwize kutakuiba si rahisi kumtana uiba usiku. Mwenye kufanya maasi yake agana sana, uagana usiku, sababu usiku umetulia na umefunika mengi. Waman tala suratul falaq, mwenye kusoma qul a'udhu birabbil falaq. Waman tala uqiya su, huyu mwanzo atahifadhiwa na uovu, atahifadhiwa na uhasidi, atahifadhiwa na wale nafathati, yani mambo ya kiganga ya ushirikina, atahifadhiwa mwenye kusoma qul a'udhu birabbil falaq. Waman tala suratul nas, mwenye kusoma suratul nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, kabla jua halijakutwa, usima min albalaya, atahifadhiwa na balaya zote, kwa sababu hakuna watu ambao kwamba wana balaa kama wanadamu na majini. Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, utakuwa huna maradhi ya wasiwasi, utahifadhiwa na balaya. Tena wa'udhu minashaitani, Mwenyezi Mungu atakulinda na shetani, sababu shetani ndio kutia wasiwasi. Waman dawama ala qiraatiha, na mwenye kudumu.
Katika kusoma hii ambayo kwamba tuliosema, kana rizquhu kalmatar, asema Imam Ghazali al-Qastalani, Imam Qastalani, sababu Imam Ghazali mwenyewe mpokea kwa Qastalani, asema utaruzukiwa kama anavyoruzukiwa riziki kama mvua kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kama mvua. Waltaghrubu alayka ash-shams. Imam Ghazali anaendelea sasa maneno yake, likutwa jua kwako wewe, wa anta alwawa walhala, ilhali yako wewe fil istighfari, uko katika astaghfirullah astaghfirullah. Lakini sisi tutaona mtu ingia msikitini hakujadhiniwa, oho, watu wamekaa kuzungumza tena, zingine watu wamefunga Jumatatu Alhamisi, ndio upigwa domo na chakula kimezungukwa pale na tende zimezungukwa, watu wamesahau pale, ndio wakatoa kabuli kufunga kote, wewe ndio husengenywa pale, mwadhini baada dakika mbili tatu kumezungukwa pale, utafikiri ni sinia imezungukwa ile pale. Ndio wakati umlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mara nyingine mtu akiwa katika somo kama zile, kujikinga peke yako, kama ukaketi ukaleta istighfar yako kwa mai tu na tende yako moja tosha. Mtu atakula nyumbani, kwani huli kila siku la wewe Jumatatu na Alhamisi. Kuepuka mara nyingine, ama ukanye wale watu wanaofanya. Kwa hivyo yatekana wewe uko katika istighfari na ukiwa umefunga ndo zaidi. Usizungumze na mtu, wewe umezungumza kuanzia asubuhi, mpata nini? Faida gani? Fa idha samita al-adhan faajibu, pale pale ukisikia mwadhini wadhiniwa ujibu Allahu akbar Allahu akbar, na wewe itikia Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la, kama tunavyojua kujibu mwadhini. Wa kul ba'dahu, useme baada kumwadhini. Yeye Imam Ghazali hapa amepokea hadithi mwadhini wake nakumbuka wa alfajri na wa isha, ewe maghrib na wa alfajri uko tofauti katika ile Allahumma rabb hadhihi da'wati tama, kidogo yeye kuna mambo mengine utasikia kama tulivyozungumza nyuma, na sasa tutamuona asema, utasema baada ya kusema Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wa salati qama, yasema utasema Allahumma, ewe Mola, mwadhini shamalizika, inni as'aluka, mimi Mola nakuomba wewe, inda iqbali lailika, wakati ukiingia kuelekea usiku wako, usiku ulioingia sasa, wa idbari naharika, mimi shauepuka shaupa nyongo mtana, natoka kwenye mtana naingia kwenye usiku, wa hudhuri salatika, na kuhudhuria swala yako, wa aswati duatika, na sauti za wenye kuomba wewe dua, antutia Muhammad alwasila, umpe Muhammad mtume wetu Muhammad nini alwasila. Wa dua kama sabaka, dua hii ni kama nilivyotangulia nyuma. Alwasila ni daraja ambayo kwamba atakayokupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua kubwa sana, yatapewa daraja kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dua Imam Ghazali atakao uiombe kama nyuma ilivyotangulia. Utasema nini baada ya kusema hiyo antuti Muhammad sila faghfirli, kama nyuma ilivyokuwa, fa inna la yaghfiru dhunuba illa anta, nisamehe. Mwanzo utamlekea yeye, utampelekea kwa Mtume, kisha hapo hapo mwambie Mola nisamehe. Sasa mambo kama haya mwanadamu akiwa atakuwa nayo, utaona wewe walindwa na kila jambo, na Mwenyezi Mungu mambo yako yote hukusaidishia, sababu wajua wewe wafanya nini. Siku zote nataka mtu akifanya kitu awe na yakini hichi ninachokifanya ndicho kwake yeye, si lazima zote zisiwe kwa mtu yoyote. Dhana yangu hivi ninavyofanya ni sawa. Kwa hivyo ukiingia jua halijakutwa, usikae ukapiga domo shekhe, dakika 5 mkwadhiniwe, wewe mlekee Mola pale matatizo yako, muombe yote, kisha uangalie namna atakavyokujibiwa. Na usione dua ukiomba pale pale, mimi naomba bana mwezi mzima bana sijibii. Ah, shekhe, ka Ayuba idha afaitahu ba'da balwa. Tumwangalie Nabii Allah Ayub. Nabii Allah Ayub alikuwa tajiri, alikuwa na mali, mashamba, alikuwa na watoto. Nabii Allah Ayub.
Miaka nafikiri takriban 40 kama sikukosea, akawaishi vizuri sana Nabii Allah Ayubu. Mwenyezi Mungu alipompatia mtihani, mashamba, mali yakadidimia, mashamba yale yakachomeka, ambiwa shamba lako lifanyika hivi, watoto wake wafa, yeye hajafa. Unajua baba sana akizaa ataka watoto wamzike. Baba akifiwa na mwanao huwa ana utungu zaidi na ule mama kuliko kitu kingine. Maana unaona ule mtoto amekosa ile maisha, hakupata maisha, ataka ule mtoto wake aje amzike, basi ule baba usikia raha ama ule mama usikia raha akizikwa na mwanawe. Sasa Nabii Allah Ayubu akaja, na hapa alikuwa ni ibilisi tu, mtezo wa ibilisi. Mwenyezi Mungu ambaye huwezi kuwapoteza hawa illa almukhlasina, kuna watu mukhlasini ambao mwanao kufa baada mashamba, sasa mwanao mwida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa maradhi. Wa Ayuba idha faitahu ba'da balwahu, so ile aya sema nini? Wadhannuni dhaba mughadiban fadhanna kdane fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhana. Yule kwa Nabii Allah Ayub, sio fastajab. Kisha lakini Nabii Ayubu pia kwa kuna aya wa Ayuba in massani yadhurru wa anta arhamur rahim, alisema hivyo Nabii Allah Ayub. Aya kidogo imenitoka, lakini akampa mtihani, akawa sasa kutoka mabuu, alipata ugonjwa katika mwili wake, akawa hafai tena kukaa pale, akaambiwa atoke Ndiamui. Na jahapo dhikrullah inapomsaidia, akawa yeye mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu, mtaja Mwenyezi Mungu. Mkewe maskini alikuwa ni mke, hakumtupa hata alipokuwa mgonjwa, alipokuwa hana kitu, yuko naye vile vile. Akaambiwa mtoe Ndiamui, akatoa Ndiamui kwa sababu alikuwa harufu, na aleta istighfari kila siku, aleta dhikrullah. Mkewe akamwambia, mbona humuombi Mola wako akupe afia? Sikiza jawabu alipojibu. Kuna watu bana, talaka dunya wa khafu alfitna, hii dunia hata wana habari nayo. Mwambia, kwani mimi hivi ninavyomtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hanioni haya maradhi nilionayo, kisha amenipa afia siku za kunipa afia, leo amenionda siku kidogo tu, mimi nitaka kupoa haraka. Ni kama sisi mtu akishikwa na homa hapo hapo atakula dawa Panadol, hapo hapo atakapoe. Mara nyingine pia na ugonjwa lale kitandani, usikie raha yake, usikie utungu, usikie na ule homa inakupiga, usitake kupona haraka mpaka hiyo mambo ya kutanganya. Basi Nabii Allah Ayub akafika hali kama hii. Hapo wale wanyama sasa, wale wadudu, riwaya zatuambia wataka waja kuuma ule moyo. Akamwambia, ya Rabbi, watakapokula huu lini sasa, ushamaliza maliza na huu moyo, vipi nitakutaja? Vipi nitakutaja tena ya Rabbi? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye aona sasa. Hapo hapo kaletwa maji, akaambogea, yakaletwa maji ya pili, kama Qur'ani pia imeeleza kidogo. Nabii Ayubu akapona, lakini kisa chake kirefu, lakini nini? Dhikrullah. Kwa hivyo sio ile kumuomba Mwenyezi Mungu wataka hapo hapo jibiwe. Omba tu wewe, kwa sababu wewe lazima waqimu sala, atakupa hakupi, kwako wewe lazima mwabudu yeye Mola. Thumma kisha hapo thumma salli alfardhi baada jawabi almuadhin, baada ushajibu muadhini uswali faradhi. Baada wal iqamati, baada jawabi almuadhin wal iqama, baada kujibu muadhini mpaka kukimiwa swali. Baada thumma salli baada jawabi muadhin, kisha swali faradhi baada kujibu muadhini na kukimu. Wasalli baadahu, na baada yake uswali rak'ataini kabla an tatakallama. Na hapa ndo sisi ufeli, kabla hujazungumza sunna. Ukimaliza kuswali ni isha, ukimaliza kuswali magharibi, uzuri usizungumze. Ushaleta tasbihi, ushaleta uradi, ushaleta dua, uinuke uswali sunna. Sisi utaona jamaa wakimaliza kuswali, pengine wao watakuinuka kuswali sunna, ndio jamaa huja kupiga story, vipi hali yako bwana? Hapa hatukuja kuulizana hali hapa, hapa tunkuja tumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiinuka kuswali magharibi mahali pako umeinuka ushavuta uradi yako, hata mwanzo kwa mkwana bwana, swali sunna, tekeleza yale mambo yaliyobakia. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali alikuwa akiendelea hivyo. Baada ya kuswali sunna ndio mtaangaliana kwa mkuana na mengineyo. Waona hapa Imam Ghazali anaposema kabla an tatakallama, usizungumze kitu chochote, wewe bado amlekea Mwenyezi Mungu.
Mbona ukiweko katika kipindi chako ama uko katika mpira wako wewe waangalia na mpira wa upenda, hata ile taa ikizima usikia dhiki wewe. Kipotea tu basa lala mahali patamu hapa, utaki hata ipotee. Pengine tumbo kuuma utaki hata kumwangalia wewe, utaka kumninia kwa sababu utaki kile kitu kikupite. Basi na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni wajibu. Fahuma ratibatul maghrib, hiyo ni swala ya sunna ya swala gani? Ya magharibi. Wasallaita ba'dahuma arba'an, na ukiswali baada ya magharibi uswali raka ngapi? Nne. Unajua sisi wazivu sana kuswali swali, maana hiyo faradhi pia kama kulazimishana. Ukimaliza kuswali magharibi kuna raka ya nne sunna, yani mbili mbili. Wengine nasema kuna raka sita kama tulivyoeleza nyuma. Na Imam Ghazali yeye alikuwa akimaliza kuswali magharibi akiswali raka sita, na kuna hadithi ametegemea sana, asema ile tuliwahi kueleza katika darsa za Ramadhani wakati tukitafsiri Tabaraka, tulieleza, asema baada una arba tutiluhunna, ulikuwa ukizirefusha mara nyingine. Fahia aidan sunna, hiyo pia ni sunna mwenye kuswali. Na kawaida rakateni ni kul ya ayyuhal kafiruna na kul huwallahu. Je, hizi sunna ambapo kwamba waisaleta baada ya watu tena fahunna aidan sunna, hizo pia sunna. Wa hiya sunnatul awabina, wenyewe ziita sunnatul awabina. Ataeleza namna mtu atakapokuzifanya. Wa in amkanaka, na ikimkinika wewe, antanu ya litikafu ila al-isha. Wale ambao kwamba wazee wetu zamani, sasa misikiti imegurwa, kila mtu mashughuli. Wewe ukija misikiti yote yote baada ya kusali magharibi utaona msikiti mweupe, ambaki na watu wa kuhesabu tu, mmoja wawili. La wale wakiwa wagonjwa itabidi msikiti ufungwe. Kisha isha ukija kutakuswali msikiti siku hizi ufungwe, tu yate wazi mje mtuko na yale bakia ndani. Lakini wakati wa nyuma sisi kwa tukinukia wazee kwa watoke kisha kuingia magharibi kuisha. Sasa ndio wakwambia hapa aya antanu ya itikafu ila al-isha, unuie ukitikafu mpaka isha. Si itikafu ya kuzungumza na mtu, ni wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ima usoma Qur'ani ama tasbih ama uko tu msikitini mukaa, yani mpe wakati Mwenyezi Mungu, wala usione Mwenyezi Mungu ataka wakati wewe ndio lazima ufanye hayo, kwa sababu wewe wataka kwa Mungu. Mungu hataki kitu kwako. Na hakuna mahali pa sakina, mahali pa raha kama msikitini. Wewe ukiwa na dhiki zako ukija hapo keti utasikia moyo wako tulia. Watuhi ma baina al-isha'aini bis-salat, huisha kale Imam Ghazali kwamba baina maghrib na ishai huisha swala, fafal fanya, yani sunna, fanya sunna raka mbili raka nne sita, kisha usome. Lao mwenyewe una ilmu, ilmu ni bora kama tulivyosema kuliko swala sunna, sio? Lao baada ya maghrib mpaka isha mwenyewe unaenda kusoma, usoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio usoma mambo yako ya skuli nini, sawa, ni katika ilmu. Faqad warada, hakika imekuja kama tulivyosema, fi fadli dhalika, katika ubora wa hizo, yani mwenye kuhuisha baina al-isha'aini, wenyewe ita magharibaini, isha'aini ni baina magharibi na huu ni wakati wa mujarrab sana wa dua, utaona wenyewe wakati umetulia sana. Bisalati wal Qur'an, Imam Ghazali asema tufanye kuswali, tuswali na tusome ni Qur'an. Wa hiya nashiatul layli, hiyo ndio makulizi ya usiku. Ukimwona mtu ujifundisha kuketi magharibi mpaka ishai na akatia itikafu na akafanya suna zake, basi ule Mwenyezi Mungu humwamsha usiku wa kiamu leili, akainuka akaswali zile swala zenyewe, humwamsha akaswali. Liannaha awwala nashati, ndio mwanzo wa makulizi, ndio wakuliza katika mambo ya kheri kiwiliwili chako. Mwenyezi Mungu asema nini? Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, katika sura Al-Muzammil. Yani hiyo nashi'ata al-layli ni badi al-layli bisalati, ndio mwanzo wa usiku. Yani wewe ukitaka kufanya kiamu layli, basi nashi'ata al-layli, mwanzo wa usiku ni pale baina kuisha baina magharibi na isha, ndio nasha, ndio makulizi ya usiku anza pale.
Asema mwenye kuswali hizo swala hizo, ashaddu muwaqifatu baina alqalbi walbasar wassami wallisan, mwanzo Mwenyezi Mungu kulinda kusikia, kuona, moyo wako ukaupa nguvu wa imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini, kwa sababu umekata harakati zote za kiulimwengu. Wasuila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an qawlihi ta'ala, Mtume siku moja aliulizwa kauli gani? Tatajafa junubuhum anil madaji, katika sura Sijda. Nini maana aya hii? Ni tatajafa, wamejiepusha mbavu zao kutokana na malazi. Faqala, ala Mtume akasema, riwaya zimepokea kadhaa, wengine sema mingi asema ni kiamu leli nini, lakini Mtume akasema katika riwaya hii aliyopokea yeye, hiya salatu ma baina al-ishaaini, hiyo tatajafa junubuhum ni swala baina al-maghrib wal isha, uswali sunna. Kwa nini asema innaha, hakika hiyo swala kuswali, tadhhabu bimulghiyati, hukuondoshea mambo mulghia, mambo ya upuzi upuzi. Awali nahari, mwanzo wa mchana, watuhadhibu akhirahu, na hukuchongea akhira. Fadhila yake swala gani? Ni hiyo as-salatu ma baina al-ishaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alaikum bisalati baina al-ishaaini, jilazimisheni sana kuswali kipindi cha magharibi na isha. Sio mkisha kumaliza kuswali magharibi hutoka kwenda wapi? Na magharibi na isha dakika kidogo tu, una subra. Jambo gani la kutoa na kukutoa? Kwa hivyo ni hadithi amepokea, fa innaha tudhibu bimulaghati nahar wa tuhadhibu akhira. Na mulghiyati yatokana nini katika lugha? Min al-laghwi. Laghwi kama tunavyojua ni kitu ambacho kwamba la faida tafia. Sasa jambo la kupuuza halina faida. Umekwenda barazani baina ya magharibi na ishai, ukiulizwa mpata faida gani? Umetia nini wewe? Wajua pumzi unavyovuta unavyotoa ndio umri wako. Wakati ukiutoa wewe na wakati unao ibada, siku pale utakapokutolewa ruhu, utakuja kutolewa ruhu, utakuja kuoneshwa, utaambia ya Rabbi la'alli irji'uni la'alli a'malu saliha, kwamba kalla, Mungu atakwambia kalla tarakt, umewata mwenyewe wakati. Wanaambia ambia Rabbi, Israeli asinitoe roho mimi na wakati mwingi, hata sasa nirudi kwa kwamba sasa haiwezekani. Ulipokuwa na wakati wewe ulikuwa hukufanya. Kwa hivyo wakati upatilize, upatilize wakati, haurudi tena. Wa mulghiyati jamu mulghati wa hiya min al-lahwi. Fa idha dakhala waqtu al-isha, wakati wa isha sasa ukiingia, fasalli arba rakaat, utaswali raka ngapi? Raka nne za sunna. Ona sunna ilivyokokotezwa, kwamba si wazibu sana wa sunna. Kabla alfaradhi, kabla hujaswali faradhi, piga raka mbili, inuka, piga raka mbili. Mwanzo wewe ukiambiwa lao, ukiambiwa ni exercise hizi, kila mtu ataswali. Hivi sasa daktari akazungumza akasema, jamaa, dawa ya sukari ama dawa ya presha mtu apige raka 8. Daktari akizungumza hivyo, ishai, magharibi, tuseme dhuhuri, alasiri, kila mtu atafanya. Lengo lao wataka nini? Shifa, lakini si liajili llah. Kwa hivyo wengine wakiambiwa na daktari jambo hufanya. Fasalli albarakati kabla fardhi, ihyaa, kuhuisha, lima baina aladhanaini, baina adhani mbili, manake mwadhini wa ishai na ile ingine pia ni adhani ikama, sio? Fa fadlu dhalika kathiru, fadhila zake ni nyingi sana. Wa fil khabar, na katika khabari imekuja, yani katika hadithi, anna dua ma baina aladhani wal iqama, dua baina kushadhiniwa na kukimu kaketu kumlekea Mwenyezi Mungu ukamuomba, la yuraddu, Tumesema hairudishwi dua ile. Kaifanya hiyo dua, basi dua hiyo hairudishwi.
Thumma salli alfardh, kama tunavyoendelea Imam Ghazali asema kisha inuke uswali faradhi ya Isha. Wasalli ratibata rak'atayn, uswali sunna ya kufuatia faradhi raka mbili. Waqra fihima suratu Dukhan, hiyo raka mbili. Kisha sema usome suratu Dukhan. Suratu Dukhan asema uisome kabla ushakumaliza ishai, kabla hujalala vizuri, usome suratu Dukhan, ina fadhila zake kama nilivyokueleza. Fadhalika ma'thuru an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imepokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam suratu Dukhan. Wengine akasema kuna suratu Sijda usome, wengine akasema Sujdatul Luqman na Tabaraka na suratu Yasin. Nafikiri zote mzishika. Imepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo, mwenye kusoma suratu Dukhan aliyopokea ni Abu Huraira. Fa in lam tusalli fala tadu qira'at hadhihi sura, ikiwa kusali yeye ataka ukiswali mara nyingine usome, lau hukuwahi kusoma fala tada qiraa, usiwate kusoma hadhi sura, hii sura au baadhi ya kabla naum, kama nilivyokuambia kabla hujalala. An Jabir apokea asema Mtume la yanamu, Jabir Ansari asema Mtume alikuwa halali hata yakrau tabaraka, alikuwa halali Mtume mpaka asome tabaraka alladhi biyadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir. Mwanzo iko hadithi, mwenye kusoma sura hii kila siku hapati adhabu ya nini? Ya kaburi. Walif lam mim tanzil. Wayakulu, akisema Jabir, wayakulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema huma yufadhilani ala kulli surati fil Quran bi 70 hasana, hizi sura ni bora. Waman qara'ahuma, na mwenye kuzisoma kataba lahu sabuna hasana, Mwenyezi Mungu humwandikia mema 70. Warufia lahu sabuna daraja, na Mwenyezi Mungu humwinulia yeye daraja 70. Kabi pia naye kapokea, na hadithi nyingi hapo zilivyokuja. Fadhalika mathuru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imepokewa na Mtume mwenye kusoma suratu Zumar walwaqia wa Banu Israili kadhaa fil ihyai, katika kuhuisha hivi. Wasalli baadaha rakateni, baada yake ukishakuswali uswali raka mbili za sunna. Arba rakaati, raka nne. Hizi arba rakaati ni muakidati, yani hizi raka mbili hizi kweli, samahani, muakidateni, zimetiliwa nguvu mbili, zimetiliwa nguvu sana, kisha waweza kuswali na zile nne. Hizi raka nne ukiswali, Imam Ghazali asema, zisikize vizuri, baada ya sasa raka mbili baada ya Isha, nafikiri mnafahamu, sio? Baada ya Isha sasa raka mbili, asema kuna raka nne, lakini atakasome sura hivi amekupangia. Waqra fi ma akhirul Baqara, yani uswali rakateni lillahi ta'ala, Allahu akbar. Utasoma suratul Fatiha, kisha ukimaliza utasema Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa al-hayyul qayyum la ta'khudhu, mpaka wengine wakwambia mpaka pale khalidun. Ukimaliza utarukuu, ukimaliza kurukuu utasoma hiyo mwanzo, utasoma raka pili lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi mpaka mwisho, utapiga salamu, kisha utainuka bado raka mbili tena. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, kisha utasoma suratul Hadid, sabaha lillahi ma fi samawati lahu mulku samawati wal ardi wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ile suratul Hadid zile aya tano za kwanza, sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz wal awwal, nafikiri lahu mulku samawati wal ardi, kama hivyo aya yazungumza, lakini ushaelewa suratul Hadid aya tano za kwanza. Kisha utakwenda utarukuu raka ya nne utasoma alhamdu, kisha na aya ya mwisho lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hivyo wasoma Ayatul Kursi raka kwanza, raka pili lillahi ma fi samawati, kisha wapiga salamu. Raka tatu waanza Suratul Hadid aya tano. Mwanzo Suratul Hadid ukitanganya na Hashri, aya tano za kwanza na aya tano za mwisho za Hashri ni sura ambayo kwamba wanazuoni wengi wasema fihi asmaun ismul azam, kuna jina la ismul azam ndani yake. Ina mujarrab aya hizi ukizisoma zina kabuli ya daraja ya mwisho sana.
Lakini nataka uzidumishe mwenye kusoma. Kwa hivyo je, hizi swala uswali vipi? Imam Ghazali asema idha sallaha fi alwaqti almustahabu fa huwa mukhayyarun, utaangalia wakati uliopendekezwa, utatagua. Pengine ushamaliza isha unaanza kulala ukasoma ukaswali hizi raka nne, hukukinga na mambo mengi na udhia. Fa fil khabar, katika hadithi asema ma yadullu ala adhmi fadlihinna, inaojulisha ukubwa adhimi fadlihinna, ukubwa wa bora hizi swala. Mtume asema afdalu salati baada alfaridha salatu layl, ubora wa swala baada ya faradhi ni swala usiku. Ikapokewa kullu lailata fiha saatu ijaba, kila usiku ndani yake kuna saatu ijaba. Na Aisha aliulizwa anna suilat an salati rasul sallam, na Aisha ummul mu'minina aliulizwa, je, mtume vipi baada ya isha kufanya nini? Akasema ma salla al-isha qattu, hakuswali isha peke yake, fadakhala baita, kaingia nyumbani, illa salla arba rakaat au sita rakaat. Alikuwa mtume nikimwona baada ya swali isha akiingia nyumbani mpaka swali raka nne ama raka sita. Huyo ni mtume, si vitu jamaa, unakuswali kama umewekewa gunia uswali nalo labda. Nikwambia uswali mtu kumwambia kupiga raka sita sunna sana, mbili tu zatosha bana, tosha bana, mbili bana. Nikikwambia bana nakupa shilingi 500 nitakuongezea 1000 sawa? Aniongeze bana, mambo magumu siku hizi toshi hiyo 500 bambanya bambanya. Lakini swala utosha hizo raka mbili kupeleka peponi za kutosha hizo bana. Lakini si utosheka hata wengine ile wakishakumaliza faradhi, tosha bana, ni haba mswali faradhi. Tukimalizia sema thumma sali witri, kisha mtume akakuswali witri. Inabidi tumalize no mlango utakuwa mzuri eh? Hatuko mbali. Thumma sali witri baadaha thalatha bitaslimataini au bitaslimati wahidi. Abu Hanifa asema salamu moja tu. Imamu al-Azam asema kuswali witri raka tatu. Tena kwa Hanafi lazima witri, si kwetu. Maanake walikuwa hadithi man lam yutaru falaysa minna, asoswali witri si katika sisi. Kwa hivyo madhhabi ya Hanafi sunna kwa witri wao lazima. Tena wao wakimaliza kuswali shai ndio kushafanya sunna uswali witri pale pale, kwa sababu kwao lazima. Hucha akilala akiinuka usiku asije kainuka usiku, na kwake ni lazima madhhabi yake. Na salamu yao moja kama kuswali magharibi, nafikiri tumefahamu. Wao Mahanafi kama kuswali magharibi, sisi ndio tutaswali mbili kisha tutainuka tena. Sisi tumepangiwa na sura al-suratul Fatiha na sabihisma na suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, utapiga salamu kisha utainuka utasoma suratul Fatiha na qul Allahu na qul falaq qul a'udhu bin nas. Na pale kuna dua ipopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hujarukuu uombe dua waliokufa wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi niko nayo, asema waombee 40 watu dua kila siku. Mingi watu hawajui. Ana Allahumma ighfir li abi, mfano babangu amekufa, fil abi, Allahumma ighfir jaddi, utaje Allahumma ighfir li ami yangu nani, wataje majirani zako hapo waliokwenda mbele za Mungu, ili na wewe wajua ni ndia utakwenda kila siku ukifanya hivyo. Sisi hatufanyi, ndio tumesahau kufa. Alhamdulillah, fanya ndio tunaona si wasahau wale ustadhi wangu waliofanya, watu waliokwenda kwenye dua, mimi kila siku waghufiria. Na hilo inatakikana watu ukiti nao usiwasahau. Na ukitaka dalili usiwasahau, basi swala ya witri ukiswali nyumbani usiwasahau nafsi 40. Mtume asema mwenye kufanya hivi basi kupata maghfira, wale maiti yenyewe. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio madhhabi tulivyozungumza. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakrau fima suratu sabihisma, ndio sisi kama nilivyosema, na qul ya kafirun na qul huwallahu na muadhatain, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Na akimaliza Mtume sema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Sisi tutasoma mwenyewe kwa Ramadhani tutasema subhana al-malik Al-Quddus. Watu wanatuingia kama wana nyimbo, lakini ile dua ndo swala witri, lazima usome ile Subhana al-Malik al-Quddus mara tatu. Amepokea hadithi hiyo ni Sairu na Ibn Sunni na riwaya Ahmad pia. Kisha utaomba dua, Allahumma inni a'udhuka biridhaka min sakhatika wa a'udhu bi muafatika min uqubatika, mpaka mwisho. Na kuna dua nyingi unaweza ukazileta. Atuambia shekhe tukimalizia, fa in kunta aziman, ukiwa wewe umeazimia ala qiyami layl, kwamba mimi, ona sasa madhhabi yetu, mimi nitasimama usiku qiyamul layl kila siku mwenyewe nasimama, fa akhir witra, ile witri icheleweshe, litakuna akhira salatika billaili witran, swala yako ya mwisho uzuri ni swala gani? Ya witri. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa qiyamul layl, kiasi ya qiyamul layl baada ya isha swali kabisa, umalizane nayo. Na hadithi hiyo imepokewa na Sheikhaini. Ukisikia Sheikhaini wa haina mushkili, Bukhari wa Muslim, anasema ij'alu akhira salatikum min al-layli witra, ijalieni swala yenu ya mwisho ni swala ya witri. Thumma ishtaghil ba'da dhalika, kisha jishughulishe baada ya swali witri, bimudhakarati ilmi, kwa kukumbushana ilmu. Hakuna kitu kama ilmu. Imam Ghazali ameanza kuanzia nyuma ilmu, some ilmu. Siku hizi kuna raha, ikiwa kusoma unaweza kumsikiza shekhe tafsiri kuanzia Suratul Baqara, wako wengine wamefika Suratul Nisa, kila siku kasikiza ya tano. Wa kun kulla yaumin ziyada, sio kun mustafidan kulla yaumin ziyada. Sayyidina Ali akwambia, Sayyidina Ali akwambia kila siku hakikisha umezidisha kitu, isipite masaa umeinuka asubuhi 24 hours. Jana utia faida gani elimu? Sikutia chochote. Na juzi wewe basi una maana. Kila siku mimi najua na mashallah namsikiza mtu fulani ya tafsiri sura fulani hivyo. Wa mutalaati kitabu, na kutwalii kitabu, shika vitabu twalii. Wala tastaghi billahwi, usijishughulishe na upuzi, walabi na matezo. Fayakunu dhalika khatimatu amalika, ikaja ikawa hiyo ndio mwisho wa amali yako. Amali yako wewe uenda zako kulala, kumbe amali yako mwisho ni mbaya. Kwa hivyo mambo ambayo kwamba hayana maana, fa innal amala bi khawatimiha, hakika amali, Imam Ghazali akwambia bi khawatimiha, uangaliwa wapi? Mwisho. Ni hadithi ya Mtume hiyo. Naona fayakunu dhalika, iwe hukumbushana na kutwalii, khatimatu amalika, ndio mwisho wa amali zako, kabla naumika, kabla hujalala. Fa innal a'malu bi khawatimiha, amali siku zote angalia mwisho. Ni hadithi yasema innal a'malu bil khawatimi, hakika si lingine amali siku zote huangalia mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Babu mlango utakaokufuatia ni adabu naum, mpaka kulala pia kuna adabu zake. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.